Wow, in the Gold Sunday ya Watema Madini TV. Kila siku waga nasemaga tuko hapa kuyatangaza yaliyo ya Yesu. Tupo hapa tunapiga stories zinazomhusu Yesu. Hiyo ndio kazi yetu kubwa. Cha msingi usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Hilo ndio itakuwa jambo la muhimu, na kwa wale ambao mmefanya, kila siku gana naambiaga 1, 2, 3, mmetisha sana. Na nikusihi tu, zidi kuwa pamoja na sisi, zidi kukaa pamoja na sisi. Kuna maraha humu ndani. Leo hii niko na, ngoja kwanza ninywe kinywaji kwanza. Maana leo tunapiga story ndefu ndefu. Samia Suluhu Hassan, mama la mama. Watu na mji wao. Yaani leo hii. Karibu madam.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Mimi kipekee nakujua kwa majina yako.
Naitwa Getruder Mwasile. Natokea Mbalizi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania.
Wow. Hujamalizia pale. Mwanamke wa kwanza kufanya video zenye quality nzuri. Uongo uongo. Hiyo ndio kweli. Okay, so tuanzie hapo. Wewe kwenye kuimba umeanza mwaka gani?
2017.
2017. Lakini kwa sababu unaimbaga kwaya huko nyuma.
Sijaimba kwaya.
We. Kwa uko tu
Nilikuwa naimba praise tu.
Kumbe ndio maana unajua kuimba, lakini sio kwamba anakwaya anajua. Aha, kumbe. So kwa nini kwa labda, maana mimi nachojuaga asilimia kubwa tena kwa bonde la Mbalizi linaongoza kwa kuwa na kwaya tena makanisani. Itaanza Getsemani, Galilaya, na zingine unazozijua. Kwa hiyo niambie kanisani ulikokuwa, kwenye kanisa ulikokuwa unasali kwaya zikuwepo?
Zilikuwepo, lakini kutokana na mialiko ya hapa na pale unakosa muda wa utulivu kwamba utulie labda uimbe kwaya. Sio kwamba yani sipendi kuimba kwaya, kwaya napenda sana. Lakini ni ule tu muda wa utulivu. Mungu ametusaidia, tunaalikwa sehemu mbalimbali. Unakosa muda wa kutulia kanisani, lakini nilikuwa naimba sana praise. Kwaya sikujiunga.
We. Aha. Sawa sawa. Okay. So maisha ya huduma yako toka 2017 mpaka hii tunaongea ni 20 ngapi?
23.
23. Ni kitu gani ambacho umejifunza?
Nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza vitu vingi sana. Lakini kimojawapo nilichojifunza yani katika safari ya huduma nimejifunza kitu kimoja ambacho ni kikubwa kwamba sitakiwi kumtegemea sana mtu kwenye huduma. Nitakiwa nimtegemee Mungu. Mungu ndo anayeinua mtu. Mwanadamu hawezi kuinua mtu. Ndo nilichojifunza kikubwa katika huduma yangu kutoka 2017 mpaka hii 2023.
Wow. I see. So na kwenye maisha ya huduma kuna mtu alishawahi kukudiscourage mpaka nikaona yani huyu
Vikwazo vipo na haviwezi kuisha na vitaendelea kuwepo.
mimi nakitaka hichi tushie. Na ulichukua uliweka sura gani kwanza ulivyo? Au ndio ile kama siku tukapiga tu kona tu shwa, ukaenda nje kwanza kwenda kuomba maombi, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
Na vikwazo wanasema havina budi kuja, lakini ni kuvipush. Kama unavyosema ukishaona vikwazo unaenda tu sehemu, hata kama mpo kwenye huduma waimbaji zaidi ya 7, 12, nenda tu jitenge peke yako. Mwambie Mungu akupe hekima. Mwambie Mungu akupe cha kuwajibu ili usije ukakosea. Japo makwazo anasema hayana budi kuja. Tunakwazika lakini baadaye tunasamehe. Yanaisha, yanapita, na ndio maana tunaendelea kuishi vizuri na waimbaji wenzetu.
I see. Haita tu makwazo yako.
Makwazo yapo lakini tunajifunza kuishi nao hivyo hivyo.
Okay, sawa. Na hiyo utanisaidia kunijibia leo. Kwenye hiyo mialiko yako mingi unayokuwa unaalikwa, unaendaga tu kama mtumishi wa Mungu kwenda kubless watu, au ndo ile maokoto baada ya kabasha, umetoka nje kabasha?
Mi nadhani tunafanya ni huduma ya Mungu. Alafu pia huduma ya Mungu hii, studio hatuendi bure. Studio tunatoa hela. Kushuti kama hivi hapa tu nilivyokuja hapa.
Nimeongea na director ananiambia kushoot ni kiasi fulani, location ni kiasi fulani. Lakini mchungaji anavyonipigia simu kwamba mwanangu njoo kwenye huduma, yani mchungaji ambaye ni muelewa lazima afanye kitu. Mimi siwezi kudai, ila yeye lazima afanye kitu.
God is Sunday.
Maokoto kidogo kabasha kanati.
Maana nimeacha familia nyumbani, nimemuaga mwanaume naenda kwenye huduma. Kwa hiyo lazima ajiulize, nimefunga biashara, nimeacha watoto nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo lazima tu ajiulize, mwanangu kaacha familia, kaacha duka lake kafunga. Kwa hiyo lazima tu ujiulize, sio kwamba eti sijui bila malipo fulani siendi kwenye huduma, hapana.
Okay.
Mchungaji tu ajifikirie kwamba huyu iko 1 2 3, basi tufanye 1 2 3, Mungu atakapotujalia tutaishia hapo. Sio kwamba eti ndo nikipewa hiyo bahasha basi naichunguza niangalie iko shilingi ngapi nianze kushikana na mchungaji. Hapana. Hapana.
Haijatosha, haijatosha.
Hiyo sio huduma. Hiyo sio huduma. Chochote Mungu atakachowajalia kuweka humo ni sadaka.
Hey. Wow. Sawa sawa. Sawa, sasa dada Getru. Yani tunasema 2017 ndio ulikuwa umefanya zile video zako.
2017 nimeanza kuimba.
Kuimba. Video kushuti
Kushuti nimeanza 2018.
18. Ndio katutolea zile chupa kwa mara ya kwanza.
Ndo nikashuti kwa mara ya kwanza albamu yangu ya kwanza iliyokuwa inaitwa Ondoa Jiwe, nikaanza audio, nikazindua 2018. Nikaja nikaanza process za kushuti, nikazindua tena 2018 na hisi hiyo hiyo.
Kwa uzinduzi ulifanya baada ya video kumalizika au ulifanya na?
Baada ya video kumalizika.
Okay. So na kwa sasa hivi napo una mpango tena kufanya album ambayo kaifanyia video afu kaja kaizindua?
Ndio. Mpango upo.
Mpango upo?
Upo.
Okay, kuna mmoja niliwahi ongea naye aliniambia ni bora kufanya nyimbo moja moja afu ikapanda tu mtandaoni ikatembea, na ndio kuna faida tofauti na ambavyo tulikuwa tunafanyaga nyuma kwamba mtu unakuta anaweka. So hiyo wewe kwako imekaje?
Bora ya sasa hivi.
Ubora wake umekalia.
Yaani sasa hivi yani ni bora zaidi kwa sababu yani nikifanya wimbo, kwa mfano nimefanya wimbo labda nimetoa wimbo wangu mmoja mpya. Nikatangaza kwamba unatoka siku fulani, watu wanakuwa wanausubiria. Yaani ukishatoka ule wimbo. Yaani kwa mfano watu si wameshausikia, unazidi sasa hivi kutengeneza nyimbo alafu wanazisikia.
Kutengeneza na nia.
Baadaye kuja kutengeneza albamu haitawapa shida kuipokea.
Okay.
Tofauti na zamani tulivyokuwa tunazifungia kwamba mpaka nizizindue sijui kitu gani. Hamna kuzindua wimbo mmoja sijui utazivujisha sijui kitu gani. Saizi wimbo mmoja unaunani.
Kwa hapo
Yaani hata huu wimbo mmoja ninaweza nikafanyia nikauzindua vile vile. Na uweka huu mmoja na uzindua vile vile.
sawa. Okay, kwa zamani mlikuwa mnachokuwa mnakiogopa ni kwamba nyimbo ikivuja inaibwa.
Ikivuja wanaiba. Unakuja unafanya tamasha kumbe wimbo ushatembea muda mrefu, lakini saizi wimbo unatembea na naandaa tamasha kama kawaida.
Maisha yanaendelea.
God is Sunday.
Kwenye ndoa una muda gani?
Hey, miaka 4 saizi na.
Ah, okay. Unatoa so nini kwa vijana ambao ni mabachela kama sisi?
Vijana hata ukiwaaso watafanya yale wanayojisikia wao, yanatokea huko.
Lakini sasa lazima uwe na neno kwamba jamani vijana, apataye mke amepata jamani. Tuambie hapo basi hata maneno mangapi na sisi tunadili.
Nadhani kijana mwenye nia ya kupita njia iliyo njema azidi tu kumwamini Mungu. Maana saizi mabinti ni wengi ambao wanajifanya wanahitaji tu kuvaa, yani wanahitaji tu kuvaa lile shela, lakini maisha ya ndani. Ndio maana kwenye ndoa unapokea kwanza cheti, wanasema twende tukacheze ngoma ndani. Lakini haifai pia kusema eti sijui ndoa ngumu. Wanasema ndoa ni paradiso ndogo. Wanasema kila mtu na kuni wake, yani kila mtu na yule kuni wake aliyombeba mgongoni. Ukibahatika ukimpata mwanaume anayemcha Mungu, asante. Ukibahatika ukipata mkorofi, muombee. Usimtangaze, muombee. Na mabinti wengi wanasema tumeingia kwenye ndoa tukiwa na umri mdogo. Kwa hiyo mwanaume akifanya vituko ndani, wewe kazi yako ni kumtangaza. Hapana, usimtangaze, muombee.
Yeye hakupenda kuwa vile. Anavyokuwa hakuwa mlevi, anavyokuwa hakuwa mzinzi. Ameanzia akiwa kwenye ndoa, muombee. Hakupenda kuwa hivyo, muombee. Mtolee sadaka. Usiseme tu Mungu sijui nini na nini, sijui nini na nini na kunena kwa lugha kwingi. Hakuna sadaka. Maombi bila sadaka. Yaani maombi yanaenda na sadaka.
Hamna.
Unapomwombea mtu, mtolee sadaka ili Mungu afanye kwa urahisi zaidi. Hata wewe unaitafuta mke, ni hivyo hivyo. Mwanamke aliingia akiwa mwema ndani, baadaye anabadilika humo ndani. Muombee.
Maombi mbele.
Yaani maombi ni kila kitu ndani ya ndoa. Yaani mkitaka kudumu kupendana vizuri, kila siku muonekane kama mmeoana jana, ombeni ndani ya ndoa yenu. Yaani muombeni sana Mungu. Maana naye shetani yupo kazini. Wanasema kwa nini wameoana wakati wadogo? Tulijua tu wataachana. Sasa lile neno tulijua, futa kwa maombi.
Aise, nitamani nijue uliolewa ukiwa na miaka mingapi, ila hiyo naipiga. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV na leo niko na mtumishi wa Mungu. Okay. Sawa. Umeachia nyimbo ipo YouTube. Jina ni Usifiwe. Alafu nimekuona upo na Mr pale.
Hey.
Okay, so nataka nijue mlishauriana kuimba wewe ndio ulimforce kwamba baba nani huko tu. Fanya manuva basi uko ingizamo kavoko.
Wanasema inatakiwa uwe na maombi.
Okay.
Kumshika mume ni maombi, kumshika mke ni maombi. Mimi na mume wangu tulishapatana. Sisi ni watu wa madhabahuni. Ni watu ambao tunafanya huduma. Tunapofanya kitu ndani kwamba mimi hapa nina huduma, yeye pia ana huduma. Yeye sio mwimbaji binafsi, mimi ni mwimbaji binafsi. Kwa nakuwa na idea kwamba saizi nataka kutoa nani wimbo mpya, collab. Hatujafanya hapo collab mume wangu. Afu ujue una kitu Anasema ndio, tuandae tu, lakini huu wimbo niliandaa mimi mwenyewe. Mimi nyimbo zangu nyingi sana naandaa mimi mwenyewe. Nafika studio, producer ndo alaba atanishauri fanya hiki na hiki na hiki na hiki, lakini mara nyingi naenda nikiwa nimeshaandaa wimbo. Kwa hiyo mume wangu tu namwambia, kwa mfano labda niko peke yangu pale nimeshaimba nimemaliza, namwambia tu nenda kausikilize. Ukishausikiliza ukiona uko sawa, utajazia vya kujazia na wewe utaimba sehemu yako. Basi.
Penye usifie hapo sasa tujamalizana. Usifie. Vipi huko?
Ni wimbo wa kumsifia Mungu.
Ulimlipa hela maana sio umemwalika kwenye nani? Sina mwimbaji. Ulimlipa?
Ni mume wangu, nitamlipaje? Na yeye ndo aliyeshika huduma yangu.
Abi abidi aje ajibie hii. Yaani inatakiwa mlipane kazi kazi, kwenye kazi ni kazi.
Na yeye ndo hakuna, yeye ndo aliyeshika huduma yangu. Kwa nini nimlipe?
God is Sunday.
So kwa kumalizia, unaielezeaje hiyo nyimbo? Na inapatikana wapi?
Huu wimbo unapatikana YouTube kwa jina la Getruder Mwasile.
Wow. Sawa, swali langu la mwisho afu tunaenda kwenye kipengele cha mwisho. Unapokuwa umepata mwaliko, unavyoenda kwa mheshimiwa, inakuwaje hapo? Kuna dini fulani vinalitaka, au anakuambia tu safari njema mama, wasalimie huko, au ndio ile we.
Nimetangulia kwamba mume wangu ana huduma. Pia anaalikwa, pia ninaalikwa.
Kwa hiyo wote mnaalikwaga.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuna wakati mwingine unaweza kukuta nyumba mnafungwa kwa sababu ya kualika.
Yes. Hatuwezi kusema tunafunga maana tutakaribisha waizi.
Kwa
Yupo mtu anayebaki nyumbani.
vipi walishai kukualika kipindi ukamaliza hata mwezi hivi au ni siku mbili shwa nyumbani? Ushaimaliza kukualika labda umealikwa sehemu ukamaliza mwezi.
Ndo pale unaposema kwamba nenda na amani ya Bwana yeye. Uende kwa amani ya Bwana. Yaani inatakiwa utambue ndoa na huduma. Balance. Jitahidi kubalance.
Sasa kwa hiyo okay, sasa mtu akitokea hapa akakwambia dada Getu bana, tuna semina za nini semaga zile za kusafiri, tutatoka tutaanza Mbeya, tukitoka Mbeya tutaenda Morogoro, Morogoro tutaenda Dar, tukitoka Dar tutaenda Shinyanga, tukitoka Shinyanga tunaenda Mwanza. Hiyo vipi?
Hata huyo anayeniambia naye akumbuke kwamba ndoa iheshimiwe. Yaani akumbuke kwamba Yule ninayemwambia hivi ni mwanandoa. Wiki hili asiwepo, wiki hili asiwepo, wiki hili asiwepo. Hapo itakuwa changamoto.
Oe. Oe. Sawa sawa.
Itakuwa changamoto.
Haya bwana, sawa. Bwana, hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV na nimefurahi sana kukutana na huyu mwanamke kwa sababu ndo wanawake, mwanamke wa kwanza kufanya video ni hatari. Hivi uliwezaje kutembea kwenye ile? Maana wanawake wengi ukuta mtu akifanya kitu kizuri kuzidi wenzake kuna ile kuvimba ni. Wewe kwako vipi?
Hakuna kitu kama hicho. Ili Mungu akuinue zaidi, hauwezi ukajiona bora kuliko wengine. Kila mtu anapofanya video hawezi kusema eti video yangu mimi ni bora kuliko mtu mwingine. Kuna watu wamefanya video zaidi ya niliyofanya na wende. Kuna watu wamefanya video nzuri mpaka unasema he jamani. Lakini ili Mungu akuinue zaidi, ukashuti za viwango zaidi ya pale, lazima unyenyekee. Dharau si nzuri na kiburi sio kizuri.
Okay. Sawa. Wewe si ni mwana ndoa? Miaka minne. Mimi waga namalizaga na wanandoa kwa staili moja tu. Nataka maneno haya. Mangapi haya?
Manne.
Manne. Kwa mume wako. Tena hapa nakana kwa makini kusikiliza. Mama, maneno manne kwa mheshimiwa nyumbani.
Namshukuru Mungu aliyenipa yule mwanaume mtumishi wa Mungu wa madhabahuni. Hakika Mungu alinipa, na mheshimu na mpenda na nitamlinda wakati wowote wa shida na raha. Maana ni Mungu amenipa na nilimuomba Yesu akanishushia. Nashukuru Mungu tunasikilizana na tunapendana. Kila kunapokucha tunahisi kama tumeoana jana. Mungu awabariki sana.
Naanza kuona wivu fulani fulani hivi. Hey. Mabachela wenzangu kama mimi. Hey, inawahusu hiyo. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Tunasemaga hivi, kazi yetu kubwa ni kukuletea madini yaliyobeba uhakika na utoshe refu. Hiyo ndio kazi yetu kubwa. Usisahau kupitia kwenye akaunti zetu zote kama TikTok, Instagram na YouTube, wote tunatumia kama Watema Madini TV. Unajiuliza, he, madini yako wapi? Mbona aga hatuyaoni? Madini yenyewe ndio kama haya. Mtu wa Mungu, hauna neno lingine la kumpa tena, maana naona kama yanatiririka. I say. Na mimi naamini kipindi kijacho nilikuwa natamani nikutane na nyie wote ili mwambizane hapa hapa. Mwambie na wewe mwambie. Kwa sababu kuna vijana wengi hawapendi kuoa, hawampendi kuoa wenyewe. Simuona raha ya ndoa hiyo. Mwenyewe bado taoa. Ila sijasema hii ni nini. Taoa. Au asa
Afu na walezi wako wa ndoa tupo.
kwenye miaka 4 hapo ukifikisha 20.
Hakuna kitu kama hicho.
Mtakapofikia kwenye, wewe sikia, mtakapofikisha 20 pale. Penye 20 ndio mimi nakuja.
Hakuna. Hakuna.
Ili kidogo hata ule upako ule mnatakiwa mniombee vizuri, si unajua tena. Penye 4 hapo bado sana. Bado sana. Okay, so neno la mwisho kwa watazamaji.
Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Mimi niko pale EAGT Gilgal kwa mchungaji Andrea Musa Mwaipopo, niko pale nazidi kumsubiri Bwana. Yaani ni mwimbaji ambaye natumika kwenye madhabahu ile. Mungu awabariki sana. Karibuni sana.
Wow. Hata mimi hapa ni natumika katika madhabahu ya Gold Sunday Watema Madini TV. Tunamaliza kama hivyo. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Asante kwa kushiriki pamoja na sisi.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.